We maximize your potential.
Sawa, ni ndani ya 2026, nikutakie heri ya mwaka mpya. Leo nimemtafuta Stasha, nimeona tuje tupige story. Uzao kuna mambo kibao ambayo tunatakiwa tuongee. Sasa hivi ni mwaka mpya, mipangilio yake iko vipi, makosa aliyofanya mwaka jana ambayo hatamani kurudia tena mwaka huu. Tutajua mambo mengi sana. Mimi naitwaga Mtu na Nusu, unaweza kuniita IH the Intelligent Host, unakuwa umetisha ile kinoma noma. Nyuma ya kamera huko kuna watu ambao wanaiangaza picha ya dada yetu ionekane clear. Niko na G director, lakini niko na hashtag kubwa kutoka pale JPS Director Boaz ambao wanahakikisha picha inakaa clear, inakaa bomba. Ngoja tuondoke zetu kama hivi. Mambo vipi?
Shin.
Uko poa?
Niko poa.
Sogea kidogo huku tupate sauti yako. Mbona unaikimbiza? Hutaki tuisikie?
Nope.
Heri ya mwaka mpya.
Kwenu pia.
Sawa. Sasa hivi ni 2026. Ongea na watu kidogo, mashabiki zako. Watakie heri ya mwaka mpya, alafu tuendelee.
Yapo, kila mmoja nimtakie heri ya mwaka mpya, aione mabadiliko ya kazi zake.
Well.
Yes, iwe mapinduzi kwa kila mtu. Yeah, waone mabadiliko kwa kila yeyote yule. Yes.
Sawa, tuanzie kwenye Gwede. Ile idea ya Gwede ilitoka wapi ile? Stasha, tunakuona umekuwa ni mtu wa kubadilika badilika. Unaweza ukatokea kwenye slow, unaweza ukatokea kwenye afro pop, na sasa hivi tunaona umetokea kwenye hii style nyingine ambayo imetrend sana Tanzania, imetrend sana Bongo. Natamani kujua ile idea ya Gwede ilitoka wapi?
Gwede. Gwede ni nani? Unasikia ni ngoma la vibe.
Okay.
Cause ni ngoma la mashine, ngoma la vibe. So hii idea unaona hii ni funga mwaka.
Well.
Kwa tusingeandaa kitu ambacho tunatamani tufanye kitu ambacho hata kwenye hizi shamba hizo zimetokea hata mtu anaweza akacheza. Kwa siwezi kuja na story tena.
Okay.
Hapana. Kwa idea ilitokeaga hapo, unajua hii ni funga mwaka. Yapo.
Ile inaonekana ni funga mwaka na inafungua mwaka kwa sababu still bado inaendelea kufanya vizuri pia.
Na tunaweza tukawa na nyingine ya kuanza na mwaka. Yapo, lakini ni funga mwaka. Lakini pia inaweza ikawa na kuanza nayo mwaka.
Okay.
Yep.
Tuseme kwamba ni sasa Stasha sio mtu wa kupoa. Yaani kule kupoa kama tulivyokuzoea kule Midoshi, sasa hivi unaonekana ni back to back, kazi juu ya kazi.
Yeah, hatuwezi kupoa.
Sawa, ile Gwede mtu akiangalia na akikuangalia wewe ni vitu viwili tofauti. Uoni kwa namna moja ama nyingine na inakukata wewe mwenyewe?
Kunikataje sasa?
Inakukata yani. Si unaelewa zile ambavyo Stasha alivyo. Si ndio? Tunamuona Stasha alivyo na Gwede ilivyo, vitu viwili tofauti. Kweli hitmaker wa Gwede ni Stasha, lakini ukiangalia Gwede ilivyo na wewe ulivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa nini ulitaka kuimba vile? Angali tunaona kabisa wewe Gwede hakuna.
Ndio hivyo, unajua sio kila kitu, mimi ni msanii.
Sawa.
Sio kila kitu ambacho nakimba kina uhalisia wake.
Well.
Yapo, ile ni kazi kama kazi. Kwa hiyo kwenye upande wa Gwede da ni hatari.
Ulitaka kuwapa au ile ni imekuwa dedicate kwa watu ambao wana Gwede?
Ile ina maana yake kubwa. Yes.
Lakini kilichokuwa kinatumika sana hata kwenye script za picha tumeona Gwede ndo zinachezeshwa sana.
So ile inaangaliwa na watu kwa hata kwenye, lakini kwenye akili yangu Gwede kumaanisha Gwede nilikuwa na maana yangu.
Ulikuwa na maana gani Gwede?
Si mpaka ujue, lakini Gwede tunaelewa Gwede kama ilivyochezwa ndio vile vile.
Gwede Gwede.
Itabidi wewe ujue vile. Yeah.
Lakini wewe ulikuwa na maana gani?
Nilikuwa na maana yangu kwa kama umesikiliza nyimbo nzima mle najua ushaelewa, lakini kwa upande wangu ni Gwede kabisa ile ambayo imechezwa. So hivyo ndio inavyotakiwa ujue wewe.
Okay. Sawa. Sema enyewe wasanii mna mambo mengi. Wakati unaongea hapo kuna kitu nimerecognize. Akili yangu inaniambia kwamba hata baadhi ya wasanii wenzako ambao wanaonekana wako on top, si ndio? Hawana Gwede pia. Inaweza ikawa ni fumbo mojawapo kwenda kwao.
Yes, sisi tunafanya kazi.
Well.
So kile ambacho tunakiimba kina uhalisia wake. Nitoe kwa mfano kwa Abigail Chams. Abigail Chams aliimba Nyash. Lakini tukimwangalia hana nyash.
Hakuna kitu kabisa.
Yep.
Kwa zile ni kazi.
Sawa bwana, plani zako ziko vipi mwaka huu? Umepangilia vipi? Kwanza nitatamani utuambie mwaka jana ulifeli wapi na sasa hivi 2026 kile ambacho utamani kukifanya mwaka jana, tunatamani mwaka huu utatamani ukirekebishe.
Mwaka jana sikufeli popote.
Okay.
Lakini wanasema mwaka mpya na mambo mapya. Kwa hiyo ndio maana yake tunaandaa vitu zaidi ya hivi ambavyo vilikuwa ni mwaka kesho. Kwa hiyo niseme mtupe tu macho tu.
Well.
Yep.
Sawa, nini ambacho unajutia au mpaka sasa hivi unaendelea kujutia ulipokuwa kule Midoshi team?
Sijutii chochote.
Sure.
Yapo, nilikuwa naishi tu kwa amani.
Hii inatoka moyoni kabisa.
Yapo, ya inatoka moyoni kabisa. Mimi Midoshi ni familia. Hata sasa hivi ni familia.
Well.
Tunaheshimiana sana. Hata na sasa hivi Midoshi sina ugomvi nao, Midoshi hawana ugomvi na mimi. Sina ninachokijutia kutoka Midoshi. Yapo, hakipo kabisa, hakipo.
Okay.
Yapo.
Kama ulitoka kwa amani basi hiyo ni nzuri sana. Nini ambacho kilikuwa kinasababisha ukae kimya sana? Unaachia kazi kwa kujivutavuta, ni ile unaachia unakaa kimya, nini shida hasa?
Niseme unajua ni changamoto tu kidogo. Nitoe kwa mfano kwa rafiki yangu Joyless. Yeye ndo alianza kuingia kwenye Midoshi, mimi nikaja nyuma, lakini mimi ndo nilikuwa wa kwanza kutoa ngoma. Yapo, tuseme hiyo ni changamoto tu kidogo, lakini nilikuwa sijapoa. Ile tu kuachia mchoyo kwanza nikapoa kwa sababu ya msiba.
Okay.
Yep. Ambao wanajua mimi nilikuwaga msibani, lakini nikatoka huko nimeshuti Sekreto. Lakini tu natoa Sekreto ikawa kuna changamoto zingine humo katikati. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa hivi sina changamoto yoyote. Na ndio maana siwezi kupoa.
Bwana, mambo ni ya moto moto.
Yep.
Sawa, plani ziko vipi sasa mwaka huu?
Ndio nishakwambia.
Umeshasema eh?
Eh.
Sawa, tuje tuangalie kazi zako. Mwaka huu utakuwa ni mtu ambaye unafanya kazi kwa upinzani ama still utaendelea kusimama wewe kama wewe, umwangalii mtu, una focus ili kufikia lile lengo ambalo wewe mwenyewe unalifikiria?
Mimi ninachokiamini ni kwamba nikifanya kazi kwa kushindana nitakuja kufeli.
Well.
Yapo, mimi nafanya kazi na nina wivu na kazi zangu ili ziende mbele.
Well.
Yapo. Nafurahia mwenzangu akienda mbele, nafurahia mwenzangu akienda mbele kwa sababu najua yule ni mtu pia na yeye anatamani kufika mbali. Kwa hiyo mimi napambania kwa kichwa changu, sina mpinzani na sitokaa nianze kupinzana na mtu. No.
Sawa, ikitokea siku sasa umeanza kuwa compared na Joyless, kusema kwamba umeanza ile kulinganishwa ile. Kwa Joyless ni best sana kuliko Stasha. Stasha anaweza sana kuliko Joyless. Wewe hiyo itakuwa vipi kwako?
Hizo hata inbox zinanikutaga. Yes, baadhi watu wanaposti kama hujawahi kuona kati ya Joyless na Stasha nani mkali. Lakini hiyo sisi haituhusu, sisi tunadili na kazi zetu.
Okay.
Yes.
Au hiyo ni moja ya kazi?
Hiyo kwa upande wetu? Hapana. Sisi tunadili na kazi, tunatamani kazi zetu ziende mbele. Natamani Joyless afike mbali na najua tena Joyless anatamani nifike mbali.
Sawa. Nitarudi nyuma kidogo. Ulisema kwamba mwaka jana haujakosea kabisa, si ndio? Haujajutia jambo lolote. Lakini wanasema kwamba nobody is perfect. Hakuna mtu ambaye amekamilika. Unatuhakikishia vipi kwamba mwaka jana mwaka mzima wote umepita bila ya wewe kukosea jambo lolote?
Niseme kwa sababu unajua sisi niseme hivi, ambayo nilimkosea tu anisamee. Kwa sababu unajua mimi ni binadamu sijakamilika.
Well.
Yep, popote alipo anisamee, ajue Stasha kuwa ni binadamu hajakamilika. Lakini najua kwa upande wangu kwenye kikazi, tuseme kikazi, mimi nilisemea kuhusu kikazi, lakini najua kwenye maisha yangu ya kawaida nishakosea sana. Kuna ambaye nimemkwaza nikamharibia siku. But huu ni mwaka tunaanza mwaka mpya. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuanze na mambo mapya, anisamee. Hivyo tu.
Sawa, hivi unataka kusema kwamba mwaka jana tunatamani kujua, sawa eh? Mwaka jana ulipigwa mistari mara ngapi na wanaume wangapi?
Hapo sasa. Unajua
ni wengi sana.
Wapo wengi. Yep.
Yaani ikoje yani? Ni kwamba walikuwa wengi wanataka nini? Wanakuja kwa nia gani? Kukuoa ama walikuwa tu wanataka waonekane wako na star?
Unajua sisi wanawake tunakuwa na changamoto. Sio kila mwanaume anayekutongoza na kupenda. Hapana.
Lakini sisi tunakuwaga na akili mbili. Sisi sio kila mwanamume anayekuja kutuongoza, yani kila mwanamke ajue anatupenda. Yaani anaweza akafanya kila mbinu. Yaani anakupa kila kitu ambacho unakitaka. Yaani mpaka mwenyewe unasema jamani mimi napendwa, lakini pale akili yake hakupendi. So mimi niseme kupata mtu ambaye anakupenda kwa sasa ni kitu kigumu. Na ambao wanatupenda sisi hatuwaoni. Kwa hiyo niseme hiyo ni changamoto pia katika maisha yetu. Kwa sababu watu ambao wanatupenda sisi hatuwaoni. Lakini watu ambao wanatuchezea ndio tunaowaona haswa.
Mnawakubali.
Yaani sana.
Mnakataa kina Boazi wenye sura nzuri.
Yaani nakwambia, yani mtu ambaye anakupenda huwezi ukamuona. Lakini yule ambaye hakupendi, Yeye ndio natamani kabisa da.
Nataka wenye mahela.
Ya hiyo ndio changamoto wanawake tunayo kwa sasa hivi. Yep.
Kwa haraka haraka hivi mwaka jana ulipigwa mistari na wanaume wangapi?
Hapo sasa ndio kunichanganya.
Wamefika 10.
Sijui na hata sikumbuki.
Jaribu kufanya tathmini yako. Wanaweza wakafika 5.
Sio 5 blaza.
5 ni wadogo.
Hao ni kama siku moja tu.
Siku moja.
Yep.
Oh.
Kwa kila mwanamke ndio hivyo blaza. Unajua sisi tuna simu.
5 5 5 ina maana kila siku tukidouble.
Unajua hii ni simu. Unajua simu hii inafanya mambo mengi na simu inawapa. Yaani hata sasa hivi
Mara 12 hapo. 5 mara 30 hadi mara mwaka.
Yaani
Tuone ni ngapi.
Najua kila mwanamke hapa, kila mwanamke ni hivyo.
Okay.
Yes. Tuseme watano, yani tunaweza kusema mwanamke anaweza akapigiwa simu au kutongozwa kwa siku tuseme yani mpaka anachanganyikiwa, lakini hivyo ni vipindi vibaya. Ukiona umetongozwa na wanaume wengi ujue ni vipindi vibaya. Yes. Maana kwa hivyo vipindi utafeli.
Tokeni hapo.
Yep. Utaanguka kwenye hivyo vipindi. Niseme sio vipindi vizuri.
Kwa mahesabu yangu hapa anasema kwamba kwa mwaka, kwa mahesabu uliosema kama ni 5 kwa siku, kwa mwaka unaweza kafika 400 na huko point plus something.
Hata majirani hapa hapa.
Na majirani na wenyewe wanakuja.
Mpaka mtu unamshangaa sasa vipi? Lakini tuseme kwa sababu ya hizi kazi, unajua hizi kazi sometimes zinatupaga taabu sana.
Well.
Sisi wanawake tunakuwa na changamoto, mara sijui huyu, mara sijui. Mpaka unasema jamani na wewe. Lakini niseme hivyo ni vipindi vibaya sana. Niseme ni vipindi vibaya, usipokuwa makini umeanguka, umeisha kabisa.
Ndio maana muda wote uko zako ndani.
Ai, ndio hivyo, mimi natoka ndani naenda kazini basi.
Sawa, wakati uko Midoshi. Sawa, mtoto mambo vipi? Maka anataka kuonekana. Toka hapo. Wakati uko Midoshi. Wakati umeingia Midoshi, sawa. Natamani kujua ni mpaka sasa hivi yani. Wakati umeenda Midoshi umetoka mpaka sasa hivi Stasha tunamuona ni wa moto. Natamani kujua ni faida gani ambazo umezipata.
Niseme hiyo faida kila mtu anajua kwa upande wake. Lakini niseme faida ipo. Okay, na inaona utofauti wa nyuma hadi sasa hivi. Yes, utofauti upo kwa sababu nilivyokuwa natembeza mara ya kwanza na sasa hivi so vipo different sana.
Very different.
Yep.
Sawa, ni utofauti gani wa Stasha wa studio na Stasha wa nyumbani?
Studio Stasha ni tofauti na Stasha wa nyumbani kwa sababu nikiwa kazini itabidi nifanane na kazi yangu.
Okay.
Vile kama Gwede itabidi niwe kama mlevi nikiwa studio kwa sababu unajua kwenye hizi kazi tunakuwa na changamoto. Mimi sio mlevi. Siwezi kutumia kinywaji chochote kilevi.
Okay.
Lakini ukinikuta studio utasema Stasha amelewa. Kwa sababu natamani nifanye kitu kizuri, natamani kufanana na kitu ambacho nipo nakifanya. Kwa hiyo ukinikuta studio utanikuta mtu mwingine. Ukinikuta nyumbani mimi ni yule ambaye unamuona hapa. Yep.
Uko miongoni mwa wale madada ambao kama haumjui mwanaume unaweza ukamkataa, yani ukamtolea mbali wakati anakuhitaji. Kwa mfano nimekutana nawe njiani, haunijui, nikakuita dada samahani, nahitaji tuongee, ukanitukana ile.
Na hapo mimi sipo hivyo. Mimi natamani mtu nimsikilize, nisikie anataka kuniambia nini. Labda ukuta anataka kunigonga mbuku mbili. Na ana ni mbaya na mimi.
Lazima usikie kwanza.
Lazima nisikize kwanza.
Sawa, tumalize neno la mwisho kwa watu ambao wanakutazama kuhusiana na kazi zako pia.
Cha kwanza mimi nawapenda sana, pia nashukuru pia kwa kila mmoja nimtakie happy new year. Kwa hiyo tumeanza mwaka mpya guys. Najua tunaenda kuandaa vitu vingine na kazi yangu ya Gwede ina siku 4 tu. Kwa ambaye hajaenda kuangalia please aenda kaangalie, enjoy na Gwede. Kwa hiyo tunaandaa hata vitu vingine baadaye. Yep.
Asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Nikutakie siku njema pia.
Na kwako pia.
Hii ni Michael Bella Media. Subscribe, like, share. Alafu tutafute kule kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook kama Michael Bella Media, Mbella Media. Unatupata kule TikTok kama Michael Bella Media, vitu kama hizo. Lakini nikukumbushe tu kwamba Stasha kazi yake iko kule YouTube ambayo inaitwa Gwede. Ina watazamaji sasa hivi zaidi ya 20,000 na kuendelea huko. Kwa hiyo twende tukamsupport, tuka show love, alafu tukaa hizo bwana. Mimi naitwaga IH, yule boy mweusi mtu na nusu, the intelligent host. Niko na G director kwenye kamera, niko na mzee wa vitu director boss. Bwana tisha ile kinoma noma. Oya, tukutane baadaye tena. Bye.
Mbella Media, we maximize your potential.